Najiuliza, kwa nini huyu mtu mimi sikumuua, lakini kwa nini mimi nimekuja gerezani?
Na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Bwana Yesu atukuzwe. Basi niendelee na ushuhuda. Ninao ushuhuda mwingi na mkubwa sana, ambao ninaanza na ushuhuda ambaye ni mke wangu. Ilikuwa kipindi cha nyuma, amepita wiki moja, alifunguliwa kwa njia kubwa sana, lakini nadhani wengi mnajua jinsi alivyokuwa anaumwa mke wangu, hata kutembea hawezi kutembea katika mguu wake wa kushoto, lakini Yesu alimfungua upya. Pamoja alitokea jipu ambalo liliweza kumiliki usaha mkubwa ndani ya mguu, lakini jipu lilipotokea aliweza kutoa usaha mwingi sana, na mpaka sasa anaendelea vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Basi niendelee pia ushuhuda wa pili. Ilikuwa mwaka 2019, 2018, mwezi wa 11 tarehe 19, ilikuwa siku ya Jumatatu. Ilitokea tatizo kubwa sana katika familia. Bwana Yesu atukuzwe. Familia nzima, yani watoto wa kiume wote walikamatwa kwenda jela wakiwa wamepewa kesi ya mauaji. Tuliingia kwenye maombi tukiwa na baba kuhani mkuu, ambayo alikuwa inaitwa maombi ya kijivujivu. Maombi hayo yalichukua siku 4 tukiwa tumefunga kavu, nikiwa nimeokoka mimi peke yangu na mke wangu. Tukaungana na baba na watumishi waliokuwepo katika ukumbi wa Zenze, tukafunga, na baada ya kumaliza mfungo wale wengine waliokuwa ndani wakawa wametolewa, tukapata huo muujiza. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini akabaki mtu mmoja. Mtu mmoja aliyobaki akabaki amepewa kesi yeye peke yake, kesi ya mauaji. Toka siku hiyo tukaanza kupambana, tukaanza kufunga, tukaanza kuomba, tukaanza kukesha, baba akitupa mafundisho na maelekezo. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Yesu alivyokuwa akiendelea kumuongoza baba, ikafika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, baba akasema mwaka huu ni mwaka wa kutimiliziwa furaha yako yote. Watu tukajua pengine ni kupata vitu mbalimbali, kumbe Yesu alikuwa anamaanisha hili. Katika watu waliotimiliziwa furaha yao yote, mimi wa kwanza katika madhabahu hii. Bwana Yesu atukuzwe. Basi tukaingia pia kwenye maombi ya mwaka huu, tukakesha tukiwa na mama kuhani mkuu. Lakini ilivyotimia tarehe 12 mwezi huu, ilivyotimia mwezi huu tarehe 12, Yesu alifanya muujiza mkubwa sana. Lakini kabla ya hapo tulitafutwa, maana ndugu yetu alikuwa ameacha hata kuletwa mahakamani. Basi ilitokea hapo tukapigiwa simu nikiwa mimi nimesafiri, tukaambiwa mnahitajika kufika mahakamani. Siku ya Jumatatu tukapewa taarifa na mtu kwamba mambo yanaenda vizuri. Lakini ilipofika siku ya Jumatatu tukaona mambo yanakuwa Na changamoto. Nikampigia kuhani mkuu. Kuhani mkuu akaniambia usiogope, kila kitu kitakaa vizuri na ndugu yenu hatofika siku ya Pasaka akiwa ndani.
Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Na kwa kuwa imefika pata sasa miaka 5 bado ndugu yetu yuko ndani. Baba alivyoniambia hivyo nilikubali tu, lakini nilikuwa najiuliza, je, ni kweli? Kwa sababu tulitegemea atoke akiwa polisi akapelekwa mahakamani, tukategemea atoke mahakamani ikashindikana, tukategemea atamtoa Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu ikashindikana. Tukapambana, tukaona sasa tumkabidhi Yesu. Ilivyofika siku hiyo ya Jumatatu jioni, ikawa kama tumekata tamaa. Sio mimi tu, familia nzima. Tukasema yawezekanaje? Ilivyofika asubuhi tukaelekea ofisini tulipokuwa tumeitwa. Tulipofika kule tukawa sasa tunadanganywa, mara nimefika sehemu fulani, mara nimefika sehemu fulani, mara nimeenda kumpokea mtoto anatoka shule. Tukawa kama sasa tunakata tamaa, lakini nikasema hapana, wacha nimshtaki huyo mtu kwa baba yangu kuhani mkuu. Nikachukua simu yangu nikamshtaki. Baba akasema huyu hana mamlaka, anayeongoza njia yenu ndiyo mwenye mamlaka ambaye ni Yesu. Msiogope, leo ni mwisho, ndugu yenu atalala na ninyi. Pale ofisini tulikuwa wawili, mimi na wadogo watatu, mimi na wadogo zangu Juvenali pamoja na Honorati. Nikawaambia baba alivyosema, walifurahi, lakini ilipita masaa mawili baada hatujaona wale watu, yule mtu. Tulikaa chini tukaona kama tunachoshwa na yule mtu, lakini muda si mrefu tulishangaa tunakabidhiwa ndugu yetu kwamba kuanzia sasa yuko huru.
Kama na wewe uko huru, simama juu, sema amen. Amen.
Mpaka leo hii tumekuja naye katika madhabahu ya uzima na amani. Ndio yule aliyependeza kuliko sisi wote. Kwa hiyo
Atapata nafasi ya kusema na yeye. Gerezani hamna tofauti na kwenye kaburi. Kwa sababu aliye kwenye kaburi hawezi kutoka juu ya kaburi, na aliye kwenye gereza ni umo umo ndani. Huwezi kwenda sokoni, huwezi kwenda mjini, huwezi kwenda wapi. Kwa hiyo ni ushuhuda mkubwa sana. Mimi naweza kusema kaka yenu amefufuka kweli kweli. Amefufuka na Yesu amemfufua kweli kweli. Jikaze kiume wewe, tushuhudie kile ambacho, toa tu neno la shukurani kumshukuru Yesu. Malaika wanasikia, Yesu anakuona hapa, na sisi ni mashahidi, nami kuhani niko hapa. Hebu toa neno lako la shukurani. Karibu.
Tumpigie makofi na vigelegele Bwana Yesu Kristo. Kusema ukweli, jambo la kushangaza sana. Siamini na wala sikuamini kama ningefika maeneo kama haya. Kwanza nilipofika maeneo ya gerezani, nikaanza kuonesha watu. Mtu anasema na miaka 15 hajakanyaga tena mahakamani. Mtu anasema na miaka 7 na miaka 10. Naoneshwa.
Wale ni wafungwa wa kunyongwa, ni wale waliokuwa na kesi kama ya kwako. Nikitazama nguo imeandikwa urekebishaji, najiuliza mimi nilikosea nini kwa Mungu? Najiuliza kwa nini huyu mtu mimi sikumuua, lakini kwa nini mimi nimekuja gerezani? Mungu nitendee mema, nioneshe njia, fungua sehemu ambayo haiwezi kufunguliwa. Nikaitazama mlango, kaona siwezi kufika pale, pamechorwa simba mkubwa anameza mtu. Nikaangalia, ukisogea unapigwa rungu kubwa sana, huwezi kusogea. Ukimtazama askari anakurudisha vibaya sana. Nikasema, Mungu fungua njia, wewe ndio mwema, wewe ndio uliniweka dunia hii. Ninaamini hakuna mtu mwingine aliyeweza kunileta ndani ya gereza hili. Ulinileta nijifunze, basi nitajifunza. Hata kama nilikuwa sijajifunza, basi nitaendelea kujifunza. Na nazidi kufungua moyo, nafungua moyo, lazima nitatoka kwa jina la Yesu Kristo. Nilifungua moyo. Maajabu, nilimuona mdogo wangu Yona akija akisema huyu ni mchungaji, lakini mazingira yalikuwa ni mabaya sana. Sikuweza kukariri ni mchungaji gani. Nikamwambia mdogo wangu, sina shuka, naomba uniletee shuka la kujifunika. Akasema sawa. Kweli ilipita muda mrefu kidogo, aliweza kurudi. Alikuja na shuka ya Kimasai akiwa na watumishi. Ile shuka nilichukua nikaomba, nikasema hii shuka iliyokuja walioileta naamini ndio watu watakaonipokea, japokuwa siwajui, ila watanipokea kwa jina la Yesu Kristo. Siku ile ile niliweza kuingia kanisani, japo ilikuwa ni gerezani, lakini maeneo ya kusali yalikuwepo. Niliingia kanisani nikaendelea kuomba, japokuwa nilikuwa sijawahi kuingia kanisani kusema kweli tokea nilivyoingia gerezani, ila niliendelea kuomba. Nikaingia kanisani nikatoa ushuhuda kwamba nimekuja gereza hili, sikuwahi kufanya tukio lolote, nilikuwa naendelea na familia yangu vizuri, ila sijui nani aliyeweza kunituma kuja gereza hili. Kwa jina la Yesu Kristo napiga magoti mbele yenu, nitatoka ndani ya gereza hili. Ni kweli Mungu alisaidia. Miaka 5 ilipita, sikuamini, ila nilishangaa. Siku ilikuwa siku ya Jumatano majira ya saa 6, shangaa naijua, nakwambia unahitajika ofisini. Kwa tumeshafuatilia sana mpaka nikakata tamaa. Kusema ukweli nilikata tamaa, ila nilikata tamaa, sikuweza kurudi kanisani. Niliona haya maombi nayoomba, naona hatekelezi. Kila ninachokifanya naona sifiki, nikaona hamna. Mimi naona kama wananidanganya, nikakaa chini. Nikasema nitakalo kuwa naliwe. Nitakalo kuwa naliwe. Mimi sasa hapa nilipo lazima nitakuwa mfungwa wa kunyongwa. Mungu atanipokea salama huko mbinguni. Kila maajabu sikuamini. Nishangaa ofisini wanaambia chukua funguo, nenda store kachukue mali zako. Takiwa uende nyumbani. Nilitoka nje nikakuta wadogo zangu wananisubiria nje. Sikuamini mpaka sasa. Siamini, kuna mtu anageuka pembeni. Naangalia hamna polisi, hamna askari, sioni chochote, siambii chuchumaa, siambii fanya chochote. Tumpigie Yesu Kristo makofi kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa kuwa atapata nafasi ya kusema na yeye, niingie ushuhuda wa tatu. Ninavyokuambia ni mwaka wa kutimiliziwa furaha yote, ni kweli kweli. Hapa mnavyoona kule kwa nyuma, ile inaitwa King Lion. Sasa hivi ninao usafiri wangu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nilifanikiwa kupata kazi The Cask Bar and Grill, Rock City Mall, nikiwa maintenance manager. Nikabatiwa kupata mtaji, nikafungua biashara mjini ambayo ilikuwa ni biashara ya urembo. Lakini Ilivyofika mwezi wa 11 mwaka jana, ilikuwa ni mwezi mgumu sana kwangu, mpaka nikasema kwa sababu changamoto hii ilitokea mwezi wa 11, ndugu yangu kwenda jela, pengine ndo huu mwezi unazidi kuniandama. Nikamwambia kuhani, mbona kama mwezi huu ni mgumu sana kwangu na imekuwa hivyo. Niliona baba ananifuata kazini. Baba akaniambia, Yohana, wewe ni mwanangu, na nimekuja tu kukuambia, sio tu kukuambia pole na kuungua, ila nimekuja kukuambia kwamba chochote kitakachotokea kuanzia leo kibebe kwa moyo mmoja, kiwe kizuri kiwe kibaya, kibebe kwa moyo mmoja.
Hapo nilikwambia kabla hujafukuzwa kazi.
Ndiyo baba.
Endelea.
Basi baada ya hapo alipoondoka, ikabidi nibaki najiuliza, baba ana maana gani? Kwa nini hajaniambia yatakayotokea kuhusu kufukuzwa mjini, mke wangu kuumwa, kampuni kuungua? Ananiambia kitakachotokea ni kitu gani? Basi nikakaa siku mbili, kikaitwa kikao cha management na staff wote. Ikawa ni muda wa kuchambua watu watakaoendelea kuwepo na watu watakaoondoka. Basi hawakusema watakaobaki, bali walisoma hawakusoma watakaoendelea, watakaoondoka, bali walisoma watakaobaki, ambao utasikia jina lako ukapumzike. Nilisikiliza mpaka jina la mwisho, maana mimi nilikuwa niko kwenye bodi ya uongozi na nilitakiwa nitajwe majina ya kwanza, lakini ikafika mpaka jina la mwisho sijisikii. Hapo ndipo nilisema basi imekwisha. Aliyolisema baba wakati huu limetimia, na mimi nitaishije? Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Yesu akaniongoza vyema. Haikupita mwezi mzima nikawa niko kwenye biashara tayari. Haikupita mwaka, sasa hivi namiliki usafiri.
Chapa makofi ya nguvu zaidi kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Ongeza makofi, ongeza makofi.
Umeomba muda mrefu, Mungu ainue huduma yako. Umeomba muda mrefu, Mungu ainue.
Amen.
Nimekuja kuona wakati ule mgumu ndio wakati wa mema kuja. Mwaka uliokuwa ukiitwa mwaka wa kutimiliza, mwaka wa kumiliki mema juu ya nchi, mwanzo ulikuwa mgumu sana, nikakosa hata ndara tu ya kuvaa, lakini haukufika mwisho, nilikuwa tayari na miliki kwangu na miliki nyumba yangu. Lakini na mwaka huu ulikuwa na changamoto, lakini haujafika mwisho. Yesu anaenda kunipandisha viwango vya juu.
Amen.
Yesu awabariki sana.
Asante.